SHILINDE KISANGA, mwanachama wa SUGECO, lakini pia ni mnufaika wa miradi mbalimbali ya SUGECO ambayo inafanywa ikiwepo internship, na niliweza kuhudhuria internship nchini Israeli kwa muda wa mwaka mmoja. Nilienda kujifunza kwa vitendo kuhusiana na masuala ya kilimo, na baada ya kurudi kule, kutokana na mafunzo ambayo niliyapata kule, nilikuwa na shauku kubwa sana, na ile shauku yangu ya kujiajiri ilizidi kujengeka. Kwa hiyo niliporudi kule, nilikuja nikaanzisha kilimo changu cha mboga mboga katika mkoa wa Njombe. Kwa hiyo najihusisha na kilimo cha, nalima viazi, nalima nyanya, nalima pilipili pia katika mkoa wa Njombe. Tangia nianze, changamoto zipo kutokana na mazingira yalivyo ya kilimo, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinavyohusiana na swala la kilimo, kianzia pembejeo, upatikanaji wa pembejeo, usafiri, mtandao wa masoko jinsi ulivyo. Kwa hiyo hizi zimekuwa ni changamoto ambazo nimekuwa nakutana nazo sana, lakini bado nimeona kupitia hizi changamoto bado kuna fursa kubwa katika kilimo, kwa sababu ukiwekeza na ukatumia teknolojia na ule ujuzi ambao nilijifunza kule nje, inawezekana kabisa kupata faida katika kilimo na ukaendesha maisha yako vizuri kabisa. Sasa kutokana na kwamba nipo katika hii sekta ninaifanya, lakini pia nimeona jinsi ambavyo wenzetu wanaifanya, kwetu sisi Tanzania zipo fursa nyingi sana, kwa sababu kuna miezi mingi ambayo pana uhaba wa baadhi ya mboga mboga, na kuna kipindi kunakuwa na mboga mboga nyingi, lakini kwa ujumla hizi changamoto zinatoa fursa kwa vijana. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ni kwamba ni kuangalia ni sehemu gani katika kilimo ambapo kuna fursa, na mtu kama kijana anaingia, anafanya uchunguzi, anapata taarifa za kutosha, anajipanga, anaingia katika uwekezaji. Kwa hiyo fursa zipo kwa vijana, na washauri vijana wasilale, wakati ni huu, kwa sababu ukiangalia tofauti ya mambo ambayo wanafanya kwa nchi ambayo nilikuwepo masomoni na hapa, ni kwamba sisi tunazo fursa nyingi sana, nyingi sana, kuanzia katika mbegu, katika pembejeo, katika teknolojia inayohusiana na kilimo, kwenye masuala ya masoko, marketing kwa jumla. Kuna fursa nyingi sana bado zipo ambazo sisi vijana tunataka tukae chini, tuumize vichwa, tuziangalie zile fursa, tubadilishe zile changamoto, tubadilishe zile fursa na zitusaidie katika kazi zetu. Ndiyo. Makongamano ni muhimu yafanyike na yana faida kubwa sana kuwabadilisha vijana. Moja, yanajaribu kuonyesha fursa zilizopo katika kilimo ambazo vijana wengi tunaziona kama ni vitu vya kawaida, tunaona kama sio fursa, lakini kwa kupitia makongamano haya tunaweza kuona kwamba fursa katika kilimo zipo hivi, katika ufugaji, katika uvuvi, na tunaweza kuchukulia zile fursa tuweze kuzifanyia kazi. Lakini pia kwa upande mwingine, changamoto ambazo vijana wanazo hawana mahala pa kuzisemea. Kwa sehemu pekee ya kuweza kuzisemea ni kupitia makongamano haya. Makongamano haya yanajumuisha watu wengi. Kwa hiyo fursa ambazo kuna baadhi wamejaribu kufanya miradi hii ya kilimo wakutana na changamoto. Kwa hiyo kupitia makongamano haya wanatushirikisha zile changamoto, na ina maana sisi kama wadau na serikali na mashirika mbalimbali kwa pamoja tukishirikiana tunatatua hizi changamoto, tunafanya kile kilimo ambacho kina matatizo mengi, kilimo ambacho kinaonekana na vijana wengi hakina faida, hakifai, tunaweza kukibadilishe kiwe kilimo chenye tija ambacho kitawasaidia vijana kuwapa ajira badala ya kutegemea kuajiriwa, wanajiajiri katika ajira, na tukizingatia kwamba kilimo kinatoa sehemu kubwa ya ajira katika taifa letu.